Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Singida kimefanya mkutano wa kuweza kujadili mambo mbalimbali ikiwemo nani anafaa kuwa mwenyekiti wa chama hicho na tamko ambalo la kumuunga mkono Lissu katika uchaguzi wao wa mwenyekiti wa taifa wa chama hicho. Tamko hilo limetolewa leo na mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Singida Athman Omar Toto akiwa na wajumbe ambao wamefika katika mkutano huo kuweka wazi kuwa wanamuunga mkono Tundu Antipas Lissu. Aidha, Toto ameweka wazi ya kuwa makundi katika uchaguzi mbalimbali zipo na akisema ya kuwa chama chao cha Chadema kinaendeleza demokrasia. Pia amewataka wanachama wa chama hicho kuweza kuacha mara moja kuwatukana na kuwatolea maneno machafu viongozi wa kitaifa wanaogombea nafasi mbalimbali, huku akiweka wazi kuwa Singida haitakiwi kutoa maneno mabaya. Naye mwenyekiti wa Chadema Singida mjini Shuaib Mohamed yeye amekataa na kusema kuwa tamko lao sio halali, kwani wajumbe wanaomkubali Lissu hawajafika wajumbe 29 kikatiba ya chama hicho. Kabla ya kuhitimisha taarifa hii ya habari, msikilizaji, kutokea hapa Standard Radio, na huu tena ni muktasari wake. Wazazi wametakiwa kuwekeza malezi bora kwa watoto wao ili kuwajengea msingi imara wa maisha. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Singida kimefanya mkutano wao wa kujadili mambo mbalimbali ikiwemo nani anafaa kuwa mwenyekiti wa chama hicho, na umeona Tundu Antipas Lissu kuwa ndiye anayefaa. Na bunge la Lebanon limepiga kura usiku ya Alhamisi na kumuidhinisha kamanda wa jeshi Jenerali Joseph Aoun kuwa rais mpya wa taifa hilo. Na huu ndio mwisho wa taarifa hii ya habari, msikilizaji wa Standard Radio. Kwa habari nyingine kamili itawajia majira ya saa 1 asubuhi. Kwa heri, nikutakie usiku mwema. Naitwa Amini Nyaungo.